Uhali gani mtazamaji wa Chivihi Online Media, matumaini yangu hujambo. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Wahenga. Mimi ni mtangazaji wako Swaiba Rashidi. Mada yetu tuliyokuandalia kwa siku ya leo inasema ni kwa nini mabibi na mababu zetu walidumu katika ndoa ukilinganisha na vijana wa sasa, vijana wa kileo, vijana wa miaka ya 90 mpaka 2000. Na hapa nimebahatika kuonana na mzee wetu ambaye atatueleza ni nini haswa siri ya mafanikio ya wazee wetu kudumu katika ndoa enzi hizo. Mzee wangu, mtazamo wako ni upi kuhusiana na vijana wengi kutodumu katika ndoa? Kwa sababu saa hizi tunaona wimbi la vijana wengi wa miaka ya 90 mpaka 2000 hawadumu katika ndoa ukilinganisha na wazee wetu enzi hizo.
Unajua ndoa za zamani zile zilikuwa zinadumu tofauti na sasa hivi. Zile ndoa unaposa sio siku ile kukuitikia, unaweza ukachukua miezi 2 unaposa hapo kwa kuitikia. Baada ya hapo ndio naenda kumwambia mzee wako, na mzee wako anakuja pale kuja kudhibitisha.
Unadhani ni sababu ipi haswa ambayo inawafanya vijana wengi kutodumu katika ndoa?
Vijana sasa hivi kitu kinachowafanya wengi wanafuta bangi.
Ni ipi haswa siri ya wazee wetu enzi hizo ambayo iliwafanya wao wadumu katika ndoa?
Wale walikuwa imani yao ni moja, kwa sababu unapokwenda kuposa
Ndio.
wanakwenda wazee, au kabla hajaenda kuposa anatangulia mzee kwenda kukutafutia mke pale. Baada ya hapo kukubaliana wale wazee, ndio unaenda wewe kwenda kuposa kwamba kweli mzee wako hapa alifika na hivyo sisi tunakupokea. Baada ya hapo, kama nilivyosema, ndio hiyo au posa hilo huwezi kufanikisha kwa siku moja hiyo hiyo, hata miezi 2 unaenda kuposa. Baada ya hapo kukubaliwa, basi utaratibu wa ndoa unapita, kuliko vijana sasa hivi hilo halipo, unaposana huko majani tu, wanapatana huko huko, hapo utasikia mimi fulani ameniposa na mali yake kiasi fulani. Na enzi hiyo sisi ilikuwa mahali unasema baba.
Ndio. Habari yako?
Nzuri za saizi.
Salama. Shikamoo.
Marahaba, habari za jioni.
Okay, mtazamo wako ni upi kuhusiana na swala la vijana wengi kutodumu katika ndoa ukilinganisha na enzi za wazee wetu?
Mtazamo wangu kuhusu ndoa za siku hizi hazidumu. Kwanza vijana wa sasa hivi utandawazi umezidi sana, kila kitu kipo kwenye kiganja. Zamani watu tulikuwa tunaishi, kwanza tulikuwa tunaishi kwenye makaya, hata mzunguko wa ule watu wengi ulikuwa sio kwa sana, lakini sasa hivi tumekusanywa, tumewekwa eneo moja. Kwa maana hiyo kila kitu kinapatikana. Sasa anasa zinakuwa nyingi zinazoonekana live moja kwa moja, tofauti na zamani.
Ni ipi haswa sababu ya vijana wengi kutodumu katika ndoa ukiangalia kwa upande wa kijamii na kiuchumi?
Sasa hivi kitu kinachosababisha vijana kuto kudumu kwenye ndoa, kwanza wanakuwa wanaanza kuoa kabla ya maisha haijafikia umri wa kuoa. Pili, anakuwa na mchepuo wakati hana uwezo wa aina yoyote, kiasi kwamba anaporudi nyumbani maisha yanakuwa bado yamembana. Alafu pili, ameshaanza kufungua kizazi. Tatu, msaada anayeutegemea sana kutegemea kwa wazazi. Wanaoa wakati umri wako wadogo sana.
Ushauri wako ni upi kwa kijana ambaye anakutazama saa hizi na ambaye anatarajia kuingia katika ndoa na kuanzisha familia bora?
Kwanza inabidi warudi, kijana apambane, afanye kazi, atakapofikia hatua ya kuoa ameshaanza kujitegemea. Lakini kosa wanalolifanya, wanaanza kuoa kabla hawajaanza kujitegemea. Sasa msaada mkubwa unakuwa wazazi. Wazee wa zamani walikuwa wanaoa wakati wameshafikisha umri wa miaka 30 mpaka 40. Sasa hivi anaoa kijana mwenye umri wa miaka 18, 20. Sasa inamsababishia kuwa na familia mapema wakati hana kipato.
Habari yako mamangu?
Mzuri hali.
Salama. Shikamoo.
Marahaba, unasemaje za saizi?
Sijambo kabisa. Okay, mamangu, mtazamo wako ni upi kuhusiana na swala zima la vijana wetu wa siku hizi hasa vijana wa miaka ya 90 mpaka 2000 kutodumu katika ndoa? Nadhani haswa ni chanzo ni kipi ambacho kinafanya vijana wengi ndoa zao kutodumu?
Mimi nilivyoona hapo katika ndoa zao kuto kudumu kutokana na mazingira waliojijengea sasa hivi. Sisi ndoa zetu za zamani tunakuwa na imani sana na majumbani mwetu na wazee wetu, lakini ninachosema vijana wa sasa hivi hawadumu na ndoa zao. Shida ipo, wakiangalia sana pembeni, kushirikiana na wanawake wa nje, mwanamke wa ndani kuto kumthamini. Sasa na yule mwanamke wa ndani na yeye anachukua na majukumu ya kwake naye, kwa sababu yeye hasaminiwi ndani, wanamkimbia, anaenda nje mwanamme.
Ndio.
Basi huku na yeye lazima anakuwa na kigumizi fulani. Ndio maana ndoa zao sasa hivi hazidumu, yani hawako imara kama sisi wazee wa zamani.
Kwa mtazamo wako nadhani labda zamani kulikuwa na mambo yapi haswa ambayo labda yaliwafanya wao wadumu ukilinganisha na saizi?
Zamani mambo yao walikuwa yani yadumu, yani imani zao zile ziliwajaa sana kutokana na mila za mababu zetu wa zamani, kwa sababu kile umeshaolewa na bwana wako inabidi ufuate msimamo wa bwana wako. Mimi leo sijapata sijui mboga, wewe unazingatia mambo mengine, unaenda kwenye kisamvu, unachuma, unaweka ndani, mnakula na watoto wako. Lakini vijana wa sasa hivi na wanawake wao, shida sana ipo, wanaangalia sana mifukoni kwa mabwana. Bwana sasa hivi muda wote yupo sokoni, sokoni hajapata hela, anaporudi nyumbani mpaka nyumbani kwake anakuambia, ah, sasa mimi hapa sijapika, nipike nini? Ah, hujatafuta kisamvu. Ah, mimi sihangaiki na kisamvu saa hizi. Wewe umekaa barabarani huko muda wote, afu unaniambia saa hizi mimi nikatafute kisamvu. Mimi mambo hayo sina nayo. Sasa sisi wazee, yani wazee wa zamani walikuwa wanasema kwamba inabidi ufuate mila zetu. Bwana akikosa, wewe inabidi urudi shambani, nenda kachume kisamvu, tafuta makopa, twanga, pika ugali, kula.
Kufikia hapa hatuna la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Swaiba Rashid. Usikose kutufuatilia YouTube channel yetu Chivihi Media, kusubscribe, kulike, comment na kushare. Chivihi Media, daima ni sisi, ni wewe.